Familia ya Mtua ya Kimara jijini Dar es Salaam imesema madaktari wamewathibitishia kuwa watu watano wa familia hiyo wamekufa baada ya kukanyagwa kutokana na miili ya marehemu wote kuwa na majeraha makubwa na watoto wote kuvunjika mikono. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
Bwana Gerald Mtua ambaye ni msemaji wa familia ameyasema hayo wakati akiongea na ITV juu ya vifo vya familia hiyo ambayo ilikuwa katika uwanja wa Uhuru Temeke kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli na kuelezea tukio lilivyokuwa.
Watoto hawa waliondoka na mama yao mdogo, walikuwa wamekwenda uwanja wa Taifa kwenda kumwaga hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Habari ambazo tumezipata ni kwamba ikatokea hali ya mkanganyiko pale, watu wakawa wamekanyagana, na hawa ndugu zetu wakawa ni miongoni mwa waliokanyagwa na hatimaye kupoteza maisha, wote watano, watoto wanne na mama yao. Naam.
Wanasema wamefariki kwa ajili ya kukanyagana na kusuffocate.
Tumeuliza sana huu msiba, wakati tunaanza kutoa pole, pia tuangalie jinsi gani ambavyo tunawapa pole wafiwa.
Ukiangalia hata marehemu wote wameumia sana usoni, wamebondeka wengine.
Tuepuke sana kukumbatia.
Hiyo ndio ilivyotokea. Mkubwa hapo ni Christian ambao ana miaka kama 12 ambao alikuwa standard 6.
Ipo siku asubuhi ile njema, parapanda itakapopigwa
Then Michelle yuko standard 4, alikuwa anaingia ana miaka 10 sasa.
na Bwana atakaposhuka kwa mara ya pili kuchukua watakatifu wake, tutawaona wapendwa wetu na watu.
Then Nathan ana miaka 8, alikuwa class 3. Then Natalia miaka kama 6 au 7 alikuwa class 2.
Kwa hiyo.
Kutokana na tukio hilo la kupoteza watu watano, huku dada wa kazi Anita Mfikwa akiwa hajulikani alipo mpaka sasa, wakaishauri serikali jinsi ya kujipanga vyema kwenye mikusanyiko ya watu wengi kabla ya hatari kutokea.
Iweke tu taratibu mzuri pale tunapokuwa na swala la kuaga viongozi kama ilivyokuwa jana na juzi, usalama uimarishwe. Serikali ijipange kuimarisha usalama ili matatizo kama haya yasitokee tena, ambayo ni hasara kwa nchi na hata kwa familia.
Kwa kweli kwanza ni dua, umeelewa, nilishindwa kucomprehend. Lakini sasa baadaye nikasema kitu imetokea. Kwa sababu kwanza hawa watoto wanaoa, wanazaa, wanakuwa, baba yao, baba mkwe yao, baba yao anakufa, tunamzika wote, tunashikana wote, tunamuuguza mpaka kufa. Sasa leo hata sidhani kama miezi miwili imepita baba yao kafa. Leo naambiwa watu watano wa familia hiyo wamekufa kwa mpigo. Na ni watu ambao nawafahamu, wanazaliwa, wanakuwa, wanacheza mpaka wanafikia hatua ya kwanza kwenda shule. I mean, look here, sijui nisemeje.
Alipotafutwa kamanda wa polisi ukanda maalum wa Dar es Salaam, Kamanda Lazaro Mambosasa amesema kwa sasa wanaendelea kukusanya taarifa mbalimbali za matukio yote yaliyojiri katika uwanja wa Uhuru, ikiwemo kujua idadi ya majeruhi, na Jumanne wiki hii atatoa taarifa rasmi ya matukio hayo. Wakati huo huo, meneja wa uwanja wa Uhuru Temeke Dar es Salaam, Bi Redempta Bakari amesema kamati maalum imeanza kazi ya kufanya tathmini kwa kutembelea uwanja huo ili kujua kiasi cha uharibifu wa miundombinu uliotokea, ikiwemo kuvunjwa kwa milango mingi na kutelekezwa kwa lundo kubwa la viatu na nguo ndani ya uwanja huo. Taratibu za mazishi halafu baadaye maziko kwa ajili ya watu hao watano waliofariki dunia wakati wakitoa heshima zao za mwisho kwa mwili aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli hivi sasa zinaendelea kufanywa katika maeneo haya ya Kimara, nyumbani kwa familia ya Mr. Mtua jijini Dar es Salaam. Juma Kapalatu, ITV, Kimara, Dar es Salaam.